Mwanamke, unapoletewa zawadi na mume wako, jifunze kusema asante. Uwe na shukurani. Kuna wanawake wengine wakiletewa zawadi ndio wanapata pa kunangia. Zawadi gani? Kama ni dela kaletewa. Dela gani ile 15,000? Si bora hata ungeniletea Msomali. Alafu haya yamepitwa kweli na fasheni, hata sio mazuri. Sema asante mume wangu hata kama hujaridhika nacho, kwa sababu hukutegemea. Mume wako anapokuletea zawadi alafu unaanza kuinanga, unaanza kuitoa kasoro, mwisho wa siku atakuwa kuletea chochote. Utaanza, mume wangu mimi hanipendi, ukikaa na mashoga zako, sababu mume wangu mimi hajawahi kuletea chochote. Kumbe unamchosha, unamkatisha tamaa. Sifia kile kitu alichokuletea, hata kama unajua kabisa hiki kitu ni kibaya, lakini sifia kiwe yaani siri iwe moyoni mwako kwamba hiki kitu sio kizuri na haujakipenda, lakini usimuonyeshe. Ah, mi kitu hiki bwana mimi hamna. Alafu unakuta na mwingine anagawa. Yaani umepewa zawadi na mume wako na wewe unachukua unampa mtu mwingine, sio vizuri. Zawadi ya mume na iheshimiwe. Mume wako anapokuletea kitu huwezi kujua yeye kakiona kina thamani gani kubwa sana, na ndio maana akaamua kukuletea wewe mke wake. Sasa wewe unaletewa na wewe unagawa. Wewe unaletewa na wewe unaanza kukitoa kasoro, unaanza kukinanga, unamkatisha tamaa. Mwisho wa siku asipokununulia tena unaanza maneno. Zawadi ni zawadi, haikataliwi, haswa zawadi ya mume. Yaani mume wako anapokuletea zawadi jichukulie kwamba wewe una thamani kubwa sana kwake, kakuheshimu sana. Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kununua hicho kitu alichokununulia wewe, akamnunulia mama yake, akamnunulia dada yake, akamnunulia sijui nani nani huko, lakini kaona hiki kitu kinamfaa mke wangu. Na mume wako anapokuletea kitu hata kama haujakipenda, kitumie. Na kila utakapokitumia msifie. Aisee, mume wangu hapa, kiukweli hapa mume wangu ulijua kuchagua. Yaani gauni hili ni nzuri, yaani kiatu hiki ni kizuri mume wangu. Hivi umechaguliwa au umechagua mwenyewe? Mpambe kwa maneno mazuri, mpambe kwa maneno ambayo yatamshawishi. Leo kakununulia dela la 15,000, la 6,000, sijui la 7,000, umepokea vizuri na umelifurahia na umetoa shukurani kwake. Kesho kutwa ataona nani, ataona msomari wa 30,000, atakununulia. Kwa sababu anajua mke wangu mimi huwa anapenda sana zawadi nikimpelekea, na mke wangu ana shukurani, sijawahi kumpelekea kitu akakataa. Mke wangu nikimpelekea kitu chochote anaridhika nacho, anafurahishwa nacho. Usijitie kisirani mwanamke, usionyeshe kitu hujapenda kwa mume wako, inamvunja moyo. Waume zetu wanatupenda sana sana, ili uamini wanatupenda, unakuta siku huna hata mawazo yoyote. Kumbe bwana kaishazunguka kule, maskini kakutana na kiatu kizuri, na vile anajua mguu wa mke wake, I say hiki kiatu kitamfaa mke wangu. Kabeba kwa bashasha, akiwa kwenye gari anawaza kwamba nikifika nyumbani mke wangu atafurahi sana na hii gift, ataipenda sana, kwa sababu yeye tayari kashaipenda, anachukulia na wewe utaipenda vile vile. Kafika nyumbani mwanamke huko, ah, hiki kiatu ni kizuri lakini kishapitwa na wakati. Ni kizuri kishapitwa na wakati, unamwambia kabisa mume wako anajisikiaje, na mtu ameshatoa pesa yake kukununulia wewe, na yeye ameona hicho kitu kina thamani sana kwako, amekipenda na akijua na wewe utakipenda. Kwa ufupi, huo ni ukosefu wa nidhamu. Ni ukosefu wa nidhamu kwa mume wako. Usimuonyeshe chochote. Kama haujapenda hicho kiatu usimuonyeshe. Wewe furahi tu, mshukuru. Wapo wanawake wengine wameolewa na waume zao na miaka 15 sasa kwenye ndoa, hajawahi kuletewa hata sidilia na mume wake, hata tuseme pipi tu. Mume ajichanganya huko abebe mke wangu pipi hii, hawajawahi kupelekewa. Lakini wewe umepata nafasi ya kuwa na mwanaume ambaye anakujali, mwanaume ambaye anakufikiria, maana kutembea kwake kote na kujua kwamba nimchukulie mke wangu kitu fulani ni kwamba anakufikiria muda wote, katika akili zake amekuweka wewe. Muda wote anafikiria kuhusu mke wangu. Wengine wanalia hawajawahi kuletewa zawadi yoyote na waume zao. Anashangaa, mimi mume wangu mbona sio hivyo, ila rafiki yangu mume wake anamletea vitu tofauti tofauti. Why mimi mume wangu afanye hivyo? Kwa hiyo unapopata mwanaume anakuletea zawadi bila hata kuomba, yani zawadi amejifungasha huko madela, amejifungasha huko viatu, pokea. Acha kukosoa kitu ambacho umeletewa na mume wako kama zawadi. Hiyo ni zawadi, ifurahie.